Naitwa Apostle Johannes John. Karibu Love Life Academy, na leo nataka nikukumbushe na nikufundishe kitu kitakachoweza kusaidia. Mada ya leo nasema hivi kwamba ikiwa mtu alikuvunja moyo, tazama video hii mpaka mwisho. Kuna mtu amekuvunja moyo, tazama video hii, zingatia haya. Kitu cha kwanza kabisa, lazima ujifunze kupitia katika majonzi ya moyo na kuanza kuamsha upendo tena ndani yako. Majonzi ya moyo upite vipi kupitia yale, lakini pia uwezeje kuamsha upendo? Kumbuka maisha yako ya kibinafsi, unapokuwa umeumizwa, moyo unakuwa na maumivu, unakuwa na maswali, unakuwa na hofu, unakuwa na mashaka, lakini unakuwa unajiuliza kwamba kwa nini mimi haya yananitokea? Kwa hiyo mateso yale huwa yanaacha kama mwiba. Yakishaacha mwiba, watu wengi wanajikuta kwamba wanaweza wachukue maamuzi yasiyo sahihi, aidha wengine wanywe sumu, au wengine wajinyonge, au wengine wawalilie wenzi wao, au wengine waugue magonjwa ya moyo. Sasa kama umevunjika moyo na unahitaji kumrudisha ex wako, haya ndo mambo ya msingi ya kuzingatia. Cha kwanza, tathmini upya tamaa ya kutaka kumrudisha au tamaa ya kutaka kutengeneza upatanisho naye. Nikiwa na maana gani? Watu wengi tunapokuwa tunaumizwa au tunaachwa, huwa tunahisi kama tunahitaji vile vitu tuving'ang'anie visiondoke, na lazima tupigane ili tuvivute vibaki kwenye maisha yetu. Sasa swala la kujiuliza ni kwamba je, ni kweli nipo napambana nirudishe mtu fulani, nipatane naye arudi kwenye maisha yangu, lakini je, nikimrudisha nitapata hasara kiasi gani au nitapata faida kiasi gani? Kwa sababu watu wengi tunapokuwa kwenye state ya maumivu huwa tunahitaji tupate kile kitu ili tupoze nafsi zetu na tusije tukafeli. Kwa sababu huwa kama kuachwa tunaonekana kama tunafeli, kama tunapoteza, kama tunadhalilika, kama hatufai. Sasa tunaporudisha vile vitu huwa tunajiona kama sasa na sisi ni wa thamani. Lakini mimi nilichokuwa na kuomba, usiende kwa sampuli hiyo. Jiulize, jifanyie tathmini kwamba je, hichi kitu ninachopambania, huyu mtu unayetaka kumrudisha, je, analeta faida au ataleta faida kubwa kuliko hasara? Lakini kitu cha pili, unapokuwa umevunjika moyo, umeumizwa, lazima ukumbuke kwamba kukumbatia nguvu za kujiamini ndo tiketi pekee itakayokufanya upate matokeo, uvutie tena, au muda mwingine uweze kuishi maisha yale ambayo umepangiwa na Mungu kuyaishi. Watu wengi tunapovunjika moyo huwa tunapoteza thamani yetu. Watu wengi tunapovunjika moyo kwa kukataliwa huwa tunahisi kama sisi hatufai, hatuna thamani. Watu wengi tunapovunjika moyo huwa tunaona waliotuvunja moyo wao ni bora zaidi yetu. Lakini lazima ujiulize kwamba kabla ya kipindi anakutafuta ulikuwa na hadhi gani? Kwa anza kutafuta vitu vilivyopoteza thamani yako. Je, ulikuwa unamlilia sana? Je, umejitoa kabla ya ndoa? Je, ni ndani ya ndoa lakini ulikuwa unalazimisha? Au ni ndani ya ndoa lakini mwenzi wako basi alikuwa anachepuka? Kwa sababu si kila sababu ya kuachana na mtu wewe umesababisha, mwenzako pia anaweza asababishe, na linaweza liwe ni sababu ya tamaa zake mwenyewe. Kwa hiyo kuna vitu kwenye maisha, jifunze kujiuliza kwamba ni kweli hichi kimetokea, lakini mimi nimemsababishia. Kama umesababisha, omba msamaha, badilika. Lakini kama hujakosea, ndugu yangu, wewe sio Mungu, wewe sio malaika. Ye mwenyewe ingebidi atulie, lakini ameamua kubadilika, hakutaka kuwa mwaminifu. Kwa hiyo kosa sio la kwako, ila jua Mungu atahukumu. Lakini kitu cha tatu cha kujiuliza ni kwamba lazima ujifunze kutoka kwa mipango uliopitia ya mioyo yako. Moyo wako lazima ujue kwamba huwa unapambana uuridhishe, lakini jiulize kile kitu ambacho unataka ukiridhishe juu ya moyo wako, je, kitaondoa maumivu au kitazidisha maumivu? Lakini jiulize, je, Utapunguza hasira, hasara na hisia mbaya, au utaongeza mbaya kadri unavyozidi kufikiri. Lakini pia unachotakiwa kujua ni kwamba unapokuwa unaumia, badala ya kusema ujizungushe na kumvuta yule aliyekuumiza kwanza, pambana kupona kwanza, kumwachilia kwanza, kwa kujizungusha na marafiki na wanafamilia ambao wanakutia moyo, wanakusaidia, wanakupa upendo. Kwa sababu lazima ujue kwamba kuna wakati unahitaji watu wenye upendo ndo ukae nao karibu kuliko wale watu ambao wanaendekeza chuki, wanaendekeza maumivu na wanaendekeza mateso. Lakini kitu cha nne, lazima uchukue maisha yako ya siku uanze upya. Maisha yako yanahitaji kuanza upya. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwenye safari yako ya maisha kuna wakati unapitia changamoto. Kwenye safari yako ya maisha kuna wakati unaumizwa, unahitaji kupona. Kupona ni kuanza fikra mpya, hali mpya, nguvu mpya, kwa mtazamo mpya, na kuanza kuhisi kwamba yes, na mimi ninahitaji kuwa na furaha. Ni kweli huyu mtu nilimuona wa thamani bora, alikuwa ni mtu ananivutia, lakini leo kaamua kubadilika na mimi sijamfukuza. Mtu huyu nilikuwa nimejitoa kwake, lakini je, ina maana amebadilika, mimi nifanyeje? Maisha yako ya kubadilika na kuanza kutambua kwamba na wewe pia una nafasi ya kuishi maisha ya furaha, ndio hicho kitakuwa ni tiketi ya kumfanya hata yule aliyekukataa, hata yule aliyekuacha, hata yule aliyekudharau, hata aliyekuona hafai, utafaa. Kwa hiyo nikwambie, kitu kitakachokufanya watu wakuone unafaa ni ile thamani utakayoitengeneza. Lakini kitu cha tano, lazima ufufue tumaini la upatanisho. Fufua tumaini. Mimi ndo maana nakuwa nakushauri kwamba unapokuwa umeumia, usikimbilie sana kumrudisha yule ex wako. Usikimbilie sana kwamba ex wako arudi haraka kwamba ndo utapona maumivu. Hata kama arudi na hujapona, bado italeta changamoto, kwa sababu bado utakuwa dependent, bado utakuwa hujatulia, bado utakuwa mtegemezi, bado unakuwa hujiamini, bado unakuwa hujajithamini. Kwa sababu unapokuwa unamtegemea mwanadamu, hicho kitu huwa kinaleta majaribu. Ndio maana hata maandiko matakatifu yanasema kumtegemea na kumtumainia mwanadamu kunaleta majaribu, na amelaniwa mtu yule anayemtegemea mwanadamu na kumfanya kama kinga yake, huku moyoni mwake amemwacha Mungu. Mimi nataka leo anza kubadilisha fikra. Kumbuka, fikra yako juu ya mtu ikibadilika, ndipo na maisha yako yatabadilika. Kumbuka wewe ulipoumbwa ulipewa thamani. Ndio maana hata maandiko yanasema mpende Mungu wako kwa moyo wote, akili, fahamu na mawazo yako yote. Lakini jirani yako au ndugu yako au rafiki yako mpende kama nafsi yako. Kwa hiyo kumbe watu wote wanaoteswa na mapenzi au unapoumia moyo kwa sababu ya mapenzi, ina maana wewe hujipendi. Unachotakiwa kujua, hata kama mtu amekuacha, lazima ujue kwamba ulikuja peke yako, utaondoka peke yako. Hata kama mtu amekuacha, jua kwamba umekutana naye ukubwani. Hata kama mtu amekuacha, jua kwamba kadiri na kasi ya kumweka mbali kwangu ndo kasi ya kumtesa, kumuumiza, kumhangaisha na kumfanya aanze kunililia. Kumbuka, vitu vinapokuwa mbali ndo vinaongezeka thamani. Chukulia mfano, mtu anapokufa ndo anaongezeka thamani. Chukulia mfano, unapopoteza simu ndo unaanza kutambua thamani yake. Chukulia mfano, mtu mgeni akiwa mbali ndo anakuwa na thamani. Chukulia mfano, msanii anapokuwa anajificha haonekani kirahisi, ndipo anaongezeka thamani. Hata wewe mwenyewe unapokuwa umeondoka kwenye macho ya watu, unaporudi wanaanza kukushangilia, au ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Kwa nini? Jiulize hicho kitu. Kwa hiyo hiyo system ya umbali kuifanya kama tiketi yako ya mvuto itakusaidia sana pale unapopitia maumivu. Lakini usiache kufanya vitu vinavyokupa furaha, usiache kula vizuri, kulala vizuri, kuenjoy maisha, kutafuta marafiki na watu wa karibu ambao wataweza kukusaidia, lakini pia kututafuta sisi makocha ambao wanadili na masuala ya akili, ufahamu na maarifa ya kisaikolojia, ambao tutakutengeneza ili uwe wa thamani, uvutie tena, upate tumaini tena, na uache kulia, bali utembee katika imani kwamba wewe ni wa thamani zaidi ya kitu chochote hapa duniani. Mimi nakupenda sana, Mungu anakupenda, ndio maana anataka uwe na furaha maisha yako yote. Kitu chochote hapa duniani kisikuondolee furaha hata siku moja. Wewe ni wa thamani sana kuliko kitu chochote hapa duniani. I love you so much. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.